بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, katika darsa ya risala Maqasid al-Hajj لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita tukazungumzia miongoni mwa makusudio ya haji, tukazungumzia kusudio la kwanza na la pili, na leo biidhnillahi taala tutaingia katika kusudio la tatu. Na haya makusudio ni muhimu sana kwa Muislamu kuyafahamu, sababu wengi huenda katika ibada ya haji wakafanya ile ibada bila ya kufahamu malengo. Ndiyo maana kupata baadhi yetu hata baada ya kurudi kutoka katika ibada adhimu tukufu kama hii hakujabadilika chochote katika maisha yake. Sallallahu alaihi wasallam. قال المقصد الثالث تحقيق تقوى الله عز وجل، kuhakiki jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala min maqasid alhajj, miongoni mwa malengo na makusudio ya ibada ya haji, tahqiqu taqwa Allah azza wa jalla, kuhakiki jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. وقد أكثر الله عز وجل في آيات الحج على قلتها من الوصية بالتقوى. Na Allah subhanahu wa ta'ala ukizisoma aya zinazozungumzia ibada ya haji utakuta amekithirisha subhanahu wa ta'ala kuhusia juu ya uchamungu, juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa aya zinazozungumzia haji ni chache, lakini mara nyingi utaona wattaqullah wattaqullah wattaqullah. لأنه يحصل في الحج من أسباب التقوى ما لا يحصل في غيره. Sababu katika hii ibada ya haji patikana ndani yake asbab za taqwa ambazo hazipatikani nyingi katika asbabu hizi katika ibada nyingine kama zinavyopatikana katika ibada ya haji. وذلك مع الوعي الصحيح بحقيقة الحج ومغزاه. Hii ni kwa pamoja na kuwa na ufahamu wa sawa, ufahamu wa kufahamu uhakika wa haji na malengo yake. وقد تكررت الوصية بتقوى الله عز وجل في سياق آيات الحج من سورة البقرة. نوصية وكمcha Allah subhanahu wa ta'ala umekariri katika mtiririko wa aya zinazozungumzia haji katika سورة البقرة. ففي الآية الأولى من هذه الآيات قال الله تعالى، آية kwanza katika hizi aya zinazozungumzia haji, Allah subhanahu wa ta'ala sema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na maasi.
namfahamu na mjue kuwa anna Allah shadidul iqab, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, adhabu yake ni kali mno. Wa fi athna'i hadhihi alayat, katikati ya hizi aya zinazungumzia haji, qala subhanahu watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa, najitengezeeni zawadi na hakika bora ya zawadi ni ucha Mungu. Wattaqullah au wattaquni ya ulil albab, wattaquni ya ulil albab, na nicheni mimi enyi wenye akili. Wa khatama jalla wa ala ayati alhajj biqawli, tizama na akakhitimisha Allah subhanahu wa ta'ala aya zinazozungumzia ibada ya haji kwa kusema wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala na mjue kuwa kwake yeye mtakusanywa. وقال سبحانه وتعالى في سورة الحج، katika سورة الحج Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Dhalika, ndivyo hivyo, waman yu'azzim sha'air Allah, na anaitukuza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, baada anazomwabudu nazo Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, basi hayo ni katika unyenyekevu wa nyoyo, ni ucha Mungu mtu kutukuza ibada. Waqala, na akasema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, nyama za wanyama wanaochinjwa katika ibada ya haji na damu hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana haja na nyama wala hana haja na zile damu zinazomwagwa, lakini unamfikia uchamungu wenu. Anachokitaka ni kuangalia ule uchamungu wako. Wattaqwa hiya a'zamu wasiyatin wa khairu zadin liyawmil ma'ad, na taqwa ndiyo wasia ulio mkubwa zaidi na ndiyo bora wa zawadi ambayo mja ataibeba kwa ajili ya siku ile atakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya siku ya Kiyama. وهي وصية الله سبحانه وتعالى للأولين والآخرين من خلقه، na ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake wa mwanzo na wa mwisho, kama qala subhanahu ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Kwa hiyo walihusiwa wale wa mwanzo na sisi tuliokuja mwisho twahusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. وهي وصية النبي الكريم صلى الله عليه وسلم لأمته، na ndio wasia wa mtume wetu mkarimu mtukufu kwa umma wake katika hadithi al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, Mtume sallama alipoombwa na masahaba wasia akasema usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فقد كان صلى الله عليه وسلم إذا بعث أميرا على سرية أوصاه في خاصة نفسه بتقوى الله عز وجل وبمن معه من المسلمين خيرا. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotumiliza amiri katika kikosi cha jeshi, mwanzo amuhusia yeye yule kiongozi amiri jeshi, hasa kwa nafsi yake amche Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha alikuwa akimuhusia juu ya wale Waislamu waliokuwa pamoja na yeye katika kikosi kama kile kheri, akae nao kwa wema.
Wakana kathira alwasiyati biha fi khutabihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akiwahusia masahaba juu ya uchamungu katika hutuba zake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, walamma khataba an-nasa fi hajjati alwadaa yawm an-nahri, siku ile aliposimama kutoa khutba katika hajjatul wadaa siku ya Nahr tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, wassa an-nasa bitaqwa Allah azza wa jalla, akawahusia watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo leo mtu akilizungumza aonekana azungumza mambo yaliyopitwa na wakati. Sasa hivi watu wataka kusonga mbele, tabakia shekhe na makofia na kanzu mpaka lini? Usikum bitaqwallah, nini bwana? Ona kama ambaye wewe waamrisha jambo kwa nyuma sana. Allahu musta'an. Walam yazal as-salaf as-salih yatawasawna biha, na wale wema waliotutangulia hawakuacha kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika li'annaha khayru zadin yuballighu ila ridwanillahi azza wa jalla. Ikiwa kuna kile ambacho ni kikubwa zaidi, zawadi kubwa zaidi anaweza kubeba mja ili kuifikia radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bora wa kile utakachokibeba kikufikishe wewe katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. ولما قال رجل لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، Tazama mfano huu, wallahi tuna mfano mzuri hapa wa kusoma. Sisi tuna upungufu mkubwa sana. Leo mtu akikwambia wewe ittaqillah, wengine uchukulia kama amemdharau, kama amemtusi. Mtu akwambia ittaqillah, mche Allah, wewe wakasirika. Sisi ndio tulivyo leo. Sallallahu alaihi wasallam. Umar al-Khattab ambiwa na bwana mmoja ittaqillah, mche Allah. Kweli huyu mtu anayemwambia hivi atakuwa yeye ni mcha Mungu zaidi kuliko Umar? Ikiwa si Abu Bakr as-Siddiq, yeyote aliye chini ya Umar, Umar ni mbora kuliko yeye. Katika masahaba ambaye ni mbora kuliko Umar ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu peke yake. Huyu ni raia wa Umar, amwambia ittaqillah, mche Allah. Ajabahu Umar biqawli, Umar akamjibu kwa kumwambia la khaira fikum in lam taquluha, hamna khairi nyinyi ikiwa hamtatuambia sisi maneno hayo, ikiwa hamtatuamrisha sisi kumcha Allah. Wala khaira fina idha lam naqbalha, wala hatuna khairi sisi ikiwa hatutakubali neno hilo tunapoambiwa, hatuna khairi. Na hii ni kweli kabisa. والنقول عن السلف في هذا كثيرة, na nukuu kutoka kwa salaf za maneno kama haya ni nyingi sana. فما أجمل أن يعود الحاج من حجه متزودا بهذا الزاد العظيم المبارك. Ni jambo zuri lilioje awe yule aliyefanya haji arudi kutoka katika haji yake akiwa amebeba zawadi hii kubwa iliyo na baraka, zawadi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. فإن وصية الله عز وجل بالتقوى المتكررة في آيات الحج ودعوته سبحانه لأولي الألباب إلى تقواه تدل على أن أهل العقول والألباب ينبغي عليهم وقد أكرمهم الله بالحج أن يجعلوا تقوى الله عز وجل من أكبر مقاصدهم في حجهم. سمع ule wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kumcha yeye uliokariri katika aya za haji, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwalingania wenye akili katika kumcha yeye, ni dalili za wazi kuwa wale watu wenye akili zao watakikana, pamoja na kuwa Allah amewakirimu kufanya ibada ya haji, wawe wataweka jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni katika malengo yao makubwa zaidi katika hija yao wanaoifanya.
Wa an yu'milu uqulahum wa albabahum fi tilka almashaa'ir al'azimati liyastafidu minha taqwa Allah, watumie akili zao na fahamu zao katika ibada hii adhimu ili kufaidika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. فالحج مدرسة عظيمة للتقوى وباب عظيم من أبوابها. Haji ni madrasa kubwa katika madaris za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni mlango mkubwa katika milango ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sha'airuhu tu'addu a'zama mu'inin ala tahqiqi taqwa Allah jalla wa ala. Zile ibada zinazofanywa katika ibada ya haji zahesabika kuwa ni msaada mkubwa kabisa kwa mja kuhakiki kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika lima fi a'mali al-hajj min riyadatin lin-nufusi wa tamrinin laha ala luzumi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala wal-iqbali ala ibadatihi والبعد عن الحالة التي كان عليها العبد قبل من التفلت وعدم الانضباط والالتزام بأوامر الله تبارك وتعالى. Na hili ni kwa kuwa matendo ya haji ni mazoezi ya nafsi, kuizoezesha nafsi kulazimiana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, unapoingia katika ihram kuna mambo umekatazwa, pamoja na kuwa yale mambo yaweza kuwa ni mubah, lakini ukakatazwa. Na kuna mengine ya haramu ambayo umekatazwa zaidi katika ibada ya haji, akaweza mtu kujidhibiti nafsi yake na kushikamana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, na kuielekeza nafsi yake katika ibada na kujiweka mbali kabisa mja na ile hali ambayo aliyokuwa nayo kabla ya hapo, kabla ya kuingia katika ibada ya haji, katika kujiachilia, kutojidhibiti, akawa mtu alazimiana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yale yuko katika ibada ya haji. Basi haya ni mazoezi makubwa ya kukufanya wewe unaporudi kwenu uwe utajipamba na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa malengo haya hayakupatikana, basi kuna matatizo makubwa sana katika ibada ya haji uliyoifanya. So miongoni mwa malengo ya kuifanya ibada ya haji ni mtu apate faida ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana hapa? Haya katika makusudio ya haji. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.